Tumsifu Mungu, tumwambie hakuna aliye kama yeye. Yeye amefanya maishani mwetu. Hakuna Mungu mwingine kama yeye, hakuna Mungu mwingine kama wewe, mwenye nguvu na uweza kama wewe, mwenye nguvu na uweza.
Kweli twende tukamwabudu Mungu wetu katika roho na kweli, yeye anayetawala dunia yote, anayetawala hali zote, tukamwabudu, maana peke yake anastahili kuabudiwa. Bila uwepo wa Mungu sisi hatuwezi, bila uwepo wa Mungu sisi hatuwezi lolote. Tukamwambia Mungu, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako Yesu, uwepo katikati yetu, uwepo wako kama Musa alivyosema, Mungu, bila uwepo wako hatuwezi. Wakati wana wa Israeli wanaelekea Kanaani, walimwambia Mungu, bila uwepo wako, bila kwenda na wewe Mungu, sisi hatuwezi. Nasi twende tukamwambia Mungu jioni ya leo, bila uwepo wako Mungu sisi hatuwezi. Usipokwenda nasi Mungu, sisi hatuwezi lolote. Nenda nasi Mungu wetu. Mm. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nasi, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nasi, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, mwambie Yesu, uwepo wako, uwepo wako Bwana uwe uwepo wako Bwana, oh Baba, uwepo wako Yesu, uwepo wako Bwana, uwepo wako Baba, uwe uwepo wako Bwana uwe nasi, uwepo wako Bwana uwe nasi, uwepo wako, uwepo wako Bwana, Baba yangu, uwepo wako Baba, uwepo wako Bwana, ndio Bwana, uwepo wako Baba, ombi langu Bwana,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Baba yangu, mimi mwenyewe sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, mimi mwenyewe uwepo wako Ombi langu Baba,
Sitaweza uwepo wako Bwana uwe na ombi langu Bwana. Uwepo wako Bwana, ombi langu Bwana, Bwana wangu sitaweza.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako uwe nami. Bwana wangu, sitaweza, uwepo wako uwe nami. Bwana wangu, peke yangu siwezi, uwe nami. Ombi langu peke yangu siwezi, uwepo wako Nimejaribu, nimeshindwa Bwana, nimejaribu sikuweza, wala sitawahi weza. Ewe Bwana, uwe nami. Bwana, siwezi.
Heshima na utukufu Mungu unastahili wewe. Heshima na utukufu Baba unastahili wewe. Heshima na utukufu Mungu unastahili wewe. Heshima na utukufu Mungu unastahili wewe. Heshima na utukufu Baba unastahili wewe. Heshima na utukufu Jehova unastahili wewe. Wabo Beda utaliboshi na riai. Ribagori tarabasai kabalaba barida sage. Malaliga kariaba sharila bosai kababa bos. Oliga mesei. Umawaria rabasai karama malila bosha. Melauri tari baba baba basaka ilibish. Rariabari la baba saiki. Unastahili Baba utukufu na heshima. Baba Unastahili kuheshimiwa Mungu yetu. Baba, unastahili kutukuzwa wewe uishie milele. Rima babaria gana mesita lila babashi. Rekamaria tesamele pari kari de rish. Memoria barika batu santa maurish. Baba libe kari de grayabis. Rabalaiko vikaria besaini la mama. Rabababaya kamari bosikoria teriabash. Baba, utukuzwe Mungu, utukuzwe Baba, uinuliwe Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watu wanaotembelewa na nguvu za Mungu. Kila mtu jihudhurishe mbele za Mungu. Roho Mungu wa Mungu anaposhuka, wingu la Mungu linapoachiliwa katikati yetu, likuguse na wewe, usije ukawa mtu wa kushuhudia watu wakitokewa na Mungu, na wewe Mungu akutokee. Ibada hii isiwe kwa ajili ya mwingine, iwe kwa ajili yako wewe pia. Ibada hii isiwe kwa ajili ya watu kadhaa maalum. Ibada hii ni kwa ajili ya kila mtu aguswe na Mungu. Nataka nizungumze neno fupi kidogo leo ambalo linasema jinsi ya kuyafuta au kuyaondoa yanayozuia fahari yako, yanayozuia ubora wako, yaliyoficha heshima yako, yaliyoficha uthamani wako, jinsi ya kuyaondoa, jinsi ya kuyaondoa yanayozuia, yaliyofunika thamani yako, jinsi ya kuyaondoa ambayo yametangulia mbele kuliko thamani yako. Kuna mambo huwa yanatangulia mbele yanaizuia thamani yako. Kuna mambo yanakwenda mbele yako kuliko heshima yako. Leo nizungumze namna ambavyo unapaswa uyaondoe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watu wako watakatifu hawa. Wote wana thamani moja mbele zako. Wote wamekubalika mbele zako Baba. Wote wana heshima mbele zako, lakini yako mambo yametangulia mbele yao kabla ya heshima yao. Baba, likora bori la siko nilebashai. Mungu watendee kwa ukarimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanadamu popote alipo, Mungu alivyomuumba ana thamani kuliko chochote, kuliko hata malaika. Lakini kuna mambo huwa yanatangulia yanaificha ile thamani ya mwanadamu. Na hata mwanadamu mwenyewe amefika mahala akaheshimu mambo mengine kuliko yeye, kwa sababu kuna vitu vilivyotangulia mbele yake. Na yeye mwenyewe mwanadamu wakati mwingine haioni hata thamani yake kwa sababu ya vitu vilivyotangulia mbele yake kuliko thamani yake.
Lakini Mungu anatamani kila mtu afumbuliwe macho, aitambue thamani yake, atambue heshima yake, atambue ubora wake. Na ili ujue ya kwamba mwanadamu ni wa thamani kuliko chochote, Mungu hajawahi kumtoa Yesu afe kwa ajili ya malaika yeyote. Hata malaika walioasi Yesu hakuwafia. Sijui kama unalielewa hili, na Mungu akusaidie moyo wako ulijue hili, ili utambue kwamba wewe ni wa thamani kuliko hata malaika. Hata malaika walioasi Mungu hakutoa, hakufanya lolote kutaka kuwaokoa. Lakini mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu akamtoa Yesu Kristo kwa sababu ya thamani ya mwanadamu ni kubwa mno. Na kwa nini thamani ya mwanadamu ni kubwa hivi? Kwa sababu mwanadamu ni sura na mfano wa Mungu. Mwanadamu ni sura na mfano wa Mungu. Mwanadamu anaweza kushiriki yale anayotenda Mungu wakati hata malaika ashirikishwi. Malaika hutumwa tu. Kwa thamani ya mwanadamu ni kubwa mno. Ndio maana hata Petro anasema hamkuokolewa kwa fedha wala dhahabu, bali kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana wa Mungu, kwa sababu ya thamani yenu. Mwanadamu hakulinganishwa hata fidia yake na chochote, hakulinganishwa na chochote. Moyo wangu natamani moyoni mwako lisikie neno hili ya kwamba wewe Mungu amekuthamini na amekufanya kuwa wa thamani. Lakini viko vitu mbele yako vimetangulia na vimekupofusha hata wewe ukajiona uko chini, ukajiona huna thamani. Na wakati mwingine mwanadamu amejiuza kwa vitu hivyo visivyo na thamani. Oh, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie ayafungue macho yako. Hebu kila mtu asimame. Kila mtu simama. Simama tu, natamani neema hii ifike kwenye moyo wako. Weka mikono yako kichwani, funika macho. Weka mikono yako kichwani, funika macho. Mwambie Mungu, nifunulie nijue thamani yangu. Sema kwa maneno kutoka moyoni, siseme kwa kuigiza. Mwambie Mungu, nifunulie nijue thamani yangu. Na neno hili ulifunue kwenye maisha yangu. Neno hili ulifunue kwenye maisha yangu. Nifunulie Mungu nijue thamani yangu, ili Bwana thamani yangu ionekane, thamani yangu itokee, thamani yangu idhihirike katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba ukae. Mwanadamu Mungu amemthamini kuliko, narudia tena, mambo yanayonifanya nijue thamani ya mwanadamu yako kama matatu. Jambo la kwanza, mwanadamu alipokosea alitoka Mungu mwenyewe mbinguni kuja kumwokoa, hakutumwa malaika, kwa sababu ya thamani yake. Hakutumwa kerubi yeyote kuja kumwokoa mwanadamu, alitumwa Mungu Mwokozi Yesu Kristo kwa sababu ya thamani yake. Na shetani amejaribu kufuta kulionyesha hili kwenye fahamu za wanadamu, wasijue thamani yao. Malaika walipotenda dhambi wakakosea, wakaasi, Mungu hakufanya lolote kujaribu kuwarudisha, akawaacha wapotee, wakageuka kuwa majini na mapepo na mashetani. Lakini mwanadamu alipotenda dhambi, kwa sababu ya thamani yake, Mungu akafungua mlango wa kumwokoa tena.
Mungu akatengeneza njia ya kumrejesha kwake. Mungu kwa sababu anaijua thamani ya mwanadamu, hakubali mwanadamu atengane na Mungu. Hakubali mwanadamu awe mbali na Mungu kwa sababu ya thamani yake mbele za Mungu. Na kwa sababu Mungu anaijua thamani ya mwanadamu, Mungu haruhusu mwanadamu apagawe na pepo, haruhusu madhambi yakae kwa mwanadamu, kwa sababu ya thamani isiyo ya kawaida ambayo ndani yake ina asili ya uungu wa Mungu ndani ya mwanadamu. Mungu anataka tujue ya kwamba tumefanywa kwa mfano wake, na kwamba ndani yetu inaishi roho njema ya Mungu. Mwanadamu anaweza kanena jambo likatokea kwa sababu ana asili ya uungu ndani yake, ana asili ya kiungu. Ndio maana Mungu hakubaliani, ikabidi Yesu aende msalabani. Ndio maana Yesu, Biblia inasema akaja Yesu akiwa amejaa sura ya Mungu, amejaa mfano wa Mungu, ili airudishe thamani ya mwanadamu. Mungu alipoumba dunia hakuipa itawaliwe na vitu vyovyote ila mwanadamu. Ndio maana hakuna kiumbe chochote kinachoweza kutengeneza kitu isipokuwa mwanadamu. Mungu anatamani tuijue thamani yetu na tuione, tuitambue. Utakapoitambua thamani yako, utaishi sawa na thamani yako, utanena sawa na thamani yako, utatenda sawa na thamani yako, wala hutaishi kama mtu ambaye hana faida, bali mtu ambaye wewe umeshikamanishwa na Bwana, umeshikamanishwa na Mungu, umeshikamanishwa na uwezo wake yeye aliye juu. Bwana amekutenga maalum katika viumbe vyote vilivyoko mbinguni na duniani. Wala Mungu hajawahi kusema wakati wowote akasema sikai kwenye majengo yaliyojengwa na mikono ya wanadamu. Anakaa ndani ya mwanadamu, anaishi ndani ya mwanadamu, ananena kutokea ndani ya binadamu. Mungu, haleluya! Hakuna malaika aliambiwa wewe utakuwa Mungu, lakini mwanadamu akaambiwa wewe utakuwa Mungu. Daudi anasema katika Zaburi, anasema ninyi ndio miungu. Natamani Mungu akusaidie. Natamani akili yako ifunguliwe leo, utambue thamani yako. Nisome maandiko machache, sijui kama nitaweza, sijui kama nitaweza, sijui kama naweza, sijui kama naweza. Oh. Ndio maana Mungu hapendi mwanadamu atende dhambi. Mbwa wameachiwa waishi maisha yoyote, wanyama wameachwa waishi vyovyote vile, lakini mwanadamu Mungu amekataa.
Mungu amekataa, Mungu amekataa, maana ni mfano wa Mungu. Ameshirikishwa mema yote ya Mungu, ameshirikishwa nguvu zote za Mungu, ameshirikishwa utukufu wote wa Mungu. Ndio maana Mungu akasema katika ile Mambo ya Walawi 23 akasema, ninyi mtakuwa watakatifu kama Bwana alivyo mtakatifu. Wala hajawahi kukiambia kitu chochote kitakuwa kitakatifu, kwa sababu sisi ni sehemu ya Mungu. Shetani alipokuja duniani, alipoasi, akamfuata mwanadamu, maana anaijua thamani ya mwanadamu. Hakuna mtu atamfanikisha shetani, hakuna kiumbe kitamfanikisha shetani kama mwanadamu. Shetani ili ashinde duniani anatafuta mwanadamu, kwa sababu anajua ndani ya mwanadamu ziko hazina zisizo za kawaida. Anaweza akanena akasikilizwa, anaweza akaplani mambo yakatokea. Ndio maana akaja kwa mwanadamu, lakini Mungu akakataa, akasema hapana. Akaja kumwondoa shetani katikati ya wanadamu, akaja kuziharibu kazi za shetani katikati ya wanadamu, ili Mungu yale aliyokusudia kwa wanadamu yatokee, yale aliyoyakusudia, aliyoyaumba kwa mwanadamu yatokee kama yalivyo. Mwanadamu awe mtakatifu. Ningeomba acha kumwangalia mtu, nasema na wewe. Acha kuangalia mtu, nazungumza na wewe. Usishughulike na mtu, nasema na wewe. Bwana anataka ujue thamani yako. Mwanadamu kwa kumletea kutenda dhambi, kwa kumletea uovu, thamani ya mwanadamu ikapotea. Thamani ya mwanadamu akawa kama kiumbe kingine. Lakini ashukuriwe Mungu mbinguni, lakini ashukuriwe Mungu mbinguni, lakini atukuzwe yeye aliye juu. Amsema jambo na likawa chini ya jua, kwa sababu thamani yetu imerudishwa. Sikiliza, usijitazame kama kiumbe. Wewe sio sawa na ng'ombe, wewe sio sawa na chochote. Una mfano wa Mungu. Some maandiko haya, sijui kama naweza. Biblia inasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 5, Biblia inasema, basi Naamani jemedali wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washamu kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akawaambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliye Samaria, maana yule nabii maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake.
Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Ni na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Na Elisha akampelekea mjumbe akisema, nenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake, na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha huko? Siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakisema, baba yangu, kama yule nabii angelikwambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichofya mara 7 katika Yordani sawasawa na neno la yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Mambo mawili ya kujifunza. Binti aliyetekwa mateka, anatambua thamani yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Kahouse girl ndani ya nyumba kanatambua thamani yake, kanaijua thamani, hata kama kametekwa kanaijua thamani. Haleluya, haleluya. Kako kwenye nyumba kanatumikishwa kwa nguvu, hakana thamani, kametekwa, lakini kanaijua thamani yake. Wana watu wako mahali hawajui thamani yao, wanakatumikisha, lakini kanasema, ingawa mimi ni mtumwa tu asiye na faida, lakini mimi naweza nikasababisha mkuu wa jeshi la Shami akatakasika ukoma. Mimi ni wa thamani kuliko mkuu wa jeshi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tambua thamani yako hata uwapo katika mateso. Wewe Mungu amekutenga, ni wa thamani. Glory to God. Haleluya. Hata kama niko gerezani, hata kama naumwa, thamani yangu hailingani na daktari. Haleluya. Hata kama naumwa, sikiliza. Niliongea neno moja kule kwenye mkutano wakati nahubiri juzi Ijumaa, nikaongea kuna habari moja ya ajabu nikaisema. Baada ya kushuka akanifuata binti mmoja akaniambia, baba, uliokuwa unahubiri ni mimi. Mimi nimekuwa kila nikipiga hodi kwenye mlango wa ofisi yoyote, cha kwanza naambiwa nilale na bosi. Ndicho ninachoambiwa, lazima nilale na bosi kwanza, ndio interview nitaruhusiwa kufanya. Nikamuuliza umefanya nini? Anasema ilibidi siku moja kweli nifanye hivyo. Nikamwambia umeweka thamani yako kwenye zinaa, umeipeleka thamani yako. Thamani yako hailinganishwi na ile ajira. Hata kama hauna ajira, thamani yako mbele za Bwana ni kubwa kuliko ajira, kuliko mwajiri wako, kwa sababu wewe ni mfano wa Mungu. Nikamwambia binti, umeuza thamani yako, hauwezi kuajiriwa tena Kwa sababu wewe huwezi ukauzwa kwa thamani ya ajira. Hata kama bosi atasema ili upande cheo, lala na mimi, thamani yako hailingani. Sikiliza, natamani mwanadamu utambue thamani yako mbele za Bwana. Glory to God. Kabinti nikatumwa, kanatumikishwa, hakajulikani nani atakakomboa, nani atakasaidia, lakini kanaitambua thamani yake kwamba mimi ni wakili wa falme wa Bwana, ni balozi wa nguvu za Mungu, ni balozi wa uponyaji, ni balozi wa Yesu Kristo. Hata kama isha, sikiliza, thamani yako sio hailingani na vile ulivyo. Bwana anataka uijue thamani yako, hailinganishwi na chochote. Oh, kakamwambia sikiliza, ingawa mimi ni mtumwa tu, haleluya, mfalme wa Shami hana thamani kama mimi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, wewe hapo ulipo una thamani kuliko rais wa nchi hii, kwa sababu wewe una Yesu Kristo ndani yako, kwa sababu wewe umebeba, oh, wewe ni balozi wa ofisi ya mbinguni. Wewe una thamani ndani yako, usijione mnyonge, itambue thamani yako. Tambua thamani yako binti, sio wa kutongozwa tongozwa ovyo. Wewe ni mtu wa thamani, sio wa kujaribiwa jaribiwa. Ndani yako yuko mwana wa Mungu Yesu Kristo, anakaa ndani yako. Kabinti kametekwa nyara, kakawambia haleluya, haleluya, haleluya. Binti anaitambua thamani yake. Sikiliza, hata kama unaumwa, wewe ni wa thamani kuliko daktari anayekutibu. Hata kama umelala hoi, wewe ni wa thamani kuliko dawa, kuliko dawa unazopewa. Ndani yako yuko Mungu awezaye kutenda yote. Ndani yako unaweza ukamwokoa daktari ukiwa umelala kitandani. Haleluya. Siku moja rafiki zake na Ayubu wakaenda wakamwambia, tunataka tukufanyie matibabu na maombi kwa sababu wewe unaumwa. Wanafikiri Ayubu ameshuka thamani. Mungu akawatokea akawaambia, sikilizeni, nyinyi mnahitaji kutibiwa na Ayubu. Ayubu akiwa amelala kitandani. Haleluya. Kwa nini? Ndani ya Ayubu yuko Mungu. Ndani ya Ayubu yuko Mungu. Ndani ya Ayubu. Jambo la kwanza la kujifunza, binti aliyetekwa anatambua thamani yake hata utumwani. Thamani yake haitokani na uhuru wake. Thamani yake haitokani na kuwa na cheo jeshini. Thamani yake haitokani na kuwa na elimu. Thamani yake haitokani na kuwa nchini kwake. Thamani yake haitokani na kuwa kwenye ndoa. Thamani yake haitokani, inatokana na kumbeba Yesu ndani ya maisha yake. Ndio hapo anapotofautiana. Jambo la pili, mfalme wa Israeli na yeye alikuwa hajui thamani yake. Mfalme wa Israeli hajui thamani yake. Ameandikiwa waraka na mtu mpagani mwenye dhambi, akaambiwa mponye Naamani ukoma wake. Akalalua mavazi kwa sababu hajui thamani yake. Wow! Lakini angejua thamani yake. Oh, jambo la tatu, kuna mtu anaitwa Elisha anaijua thamani yake. Akamwambia, sikilizeni, kwa nini umelalua mavazi yako? Waambie waje huku kwangu, watatambua katika Israeli yuko nabii. Haleluya! Oh, haleluya! Anayetambua thamani yake atawaambia njoni kwangu. Eliya aliyetambua thamani yake, watazamaji walipokuwa wamejaa wakiangalia manabii wa Baali wakitoa dhabihu zao, wakifanya ibada zao, wakiangalia wanajikata nyembe. Ilipofika saa 9, Eliya anayejua thamani yake akasema, watu wote sasa nikaribieni mimi, nami mtajua ya kwamba yuko nabii. Elisha naye anatambua thamani yake.
Anasema njoo kwangu, mleteni kwangu. Alipofika kwa kutambua thamani yake, akamwambia mimi sina muda wa kuonana naye. Anaitambua thamani yake. Wewe thamani yako, ukimwona mtu mwenye cheo unatetemeka, yeye hakutetemeka. Akamwambia yule, hapana, nenda akamwambie aende akajichovye Jordani mara 7. Akakasirika, akasema sikiliza, hajaheshimu, hajatambua thamani yangu, hajatambua cheo changu, hajatambua waraka ulionileta ni wa mfalme. Yeye ana waraka wa mbinguni, sio wa mfalme wa Shamu. Anatambua thamani yake. Akamwambia sikiliza. Alipokasirika, ndugu waliongozana nao wakamwambia, je, kwani umeambiwa jambo gumu? Umepewa bei kubwa? Mambo machache yatakayokufanya thamani yako uitambue. Jambo la kwanza, kubali kutii neno la Mungu kama linavyosema bila kupunguza. Tutaona kwenye mstari wa 13 hapo. Tuanze mstari wa 13. Mstari wa 13.
Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingali.
Wakatende kazi pamoja nao, nguvu zako zikasimame Mungu mchana, asubuhi na jioni na usiku, wakati wowote ukawe na watoto wao waendapo mashuleni, warudipo majumbani, walioko boarding, walioko vyuoni, popote walipo, ninawaweka mbele zako. Neema yako ikawe juu yao. Watakaokuwa safarini, Bwana walinde, walio mbali na walio karibu, utukufu wako ukawe juu yao, waponye, wabariki, wakarudi Jumapili, wakarudi Jumatano, wakarudi Ijumaa kwa furaha, wakisema Bwana amekwenda pamoja nasi na amerudi pamoja nasi, na utukufu wa Mungu ukawe juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen.